God.
Yes.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Yes. Ah.
Ni wewe
Ah. Ah.
Nitakuwa ninadanganya nikisema ni mimi, oh. Ila ni wewe Bwana uliniwezesha. Nitakuwa ninadanganya nikijivunia maisha yangu, oh. Ila ni wewe Bwana unaniwezesha. Ni wewe, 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 ninakuabudu wewe, wewe, oh, ninaanguka mbele zako wewe, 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 wa kupewa heshima zote ni wewe Bwana, wa kusujudiwa wewe, wa kusujudiwa wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, oh, hakuna kama wewe Bwana,
Wewe tu
Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, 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 ni wewe tu, wewe, wewe, wewe,
Yes.
Yote wewe tu wewe Bwana, ni wewe tu, yeah, yeah, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ah. Yes.
ni wewe tu Bwana, ni wewe
Ni wewe Yesu.
Ni wewe
Hebu zamisha moyo wako unapomwambia ni wewe. Zamisha moyo, zamisha moyo, kutana na Yesu, kutana na Bwana wetu.
Ni wewe,
Oh, ni wewe Baba.
Ni wewe tu Bwana,
Ah, hata katika shida.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe mwamba tu.
ni wewe
Yes, kuna mtu anakutana na Mungu hapa, kuna mtu anakutana na baba yake hapa. Ah. Yeah.
Bwana, ni wewe,
Oh, ni wewe kweli
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Mungu mwema,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
bila vyombo, ni wewe Yesu mwema,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ah, ni wewe Yesu mwema,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Kuna kitu, hebu ruhusu moyo wako ndani useme ni wewe. Kinywa kimetamka kimesema ni wewe. Mungu anatamani moyo uongee.
Moyo useme ni wewe Yesu. Mungu anatamani moyo uongee, useme ni wewe Yesu. Mungu anatamani moyo wa mtu mmoja mahali hapa useme ni wewe Yesu. Zamisha moyo wako, peleke mbele za Mungu. Moyo ukutane na aliyeumba. Moyo ukutane na Yesu wa Nazareti. Moyo unene mbele zake aliye hai, kwa sababu Yesu anasema anatafuta moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka. Kuna mtu ameelewa. Kuna mtu ameelewa. Anavuka mahali panapoitwa nywani. Anavuka mahali panapoitwa nywani. Kuna mahali anaenda, kuna mahali anaingia, kuna mahali anaelekea. Hapo mahali panaitwa patakatifu, patakatifu, papatakatifu. Si rahisi kila mmoja akapafikia. Si rahisi kila mmoja akapafikia, lakini ukipenda na nafsi ikizamiria, ikisema ndani kwamba ni wewe, unafika. Unafika. Nafsi ikiongea ndani ikisema ni wewe. Karaboshiki, karaboshiki, raboshiki. Naongea ni kitu cha mbingu ya tatu. Naongea ni jambo la mbingu ya tatu, sio mbingu ya kwanza wala ya pili. Ni kitu cha mbingu ya tatu. Alipoketi mwana wa Adamu. Karaboshiki. Alipoketi mwana wa Adamu. Wako watu wanafika hapa muda huu, wanafika pale. Wako watu ule mlango unawafungukia. Ndio, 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 ndio. Hakuna kizuizi kinachoweza kushindana na wewe ukifika kwenye hilo eneo. Ukifika kwenye hilo eneo alipoketi, ambapo Yesu alisema nitaketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu, wa Mungu mwenye nguvu. Hapo wevi wala nondo wala waharibuo hawaingii, hawagusi, hawasogei. Karaboshiki, karaboshiki. Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu mwema, ndiyo Mungu wa rehema. Karaboshiki, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Iko hiyo neema jioni ya leo. Iko hiyo neema kadiri unavyojiachilia mahali hapa. Kadiri unavyojiachilia mahali hapa, iko hiyo neema. Mafuta mapya. Mafuta mapya.
Iko hiyo neema inaachiliwa kwa watu. Hiki kitu hakijaja kwa bahati mbaya. Tunaongea habari ya Roho Mtakatifu, tunaongea habari ya Roho wa Mungu, Roho wa neema, yule ambaye Yesu alisema msiondoke hapa mjini mpaka mtakapopokea hiyo nguvu kutoka kwa Baba. Walioandaa moyo wanakutana na hicho kitu, wanakutana na hicho kitu, wanakutana na hicho kitu, neema ya Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu ambayo Biblia inasema zikawafunika, zilikuwa juu yao, nguvu za Roho wa Mungu, nguvu za Roho wa Mungu, nguvu za Roho wa kanisa, nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu atusaidiaye kuvuka kila mahali. Yesu akasema nitawaletea msaidizi. Atakuja huyo msaidizi. Akija hapa anatusaidia mahali tulipokatwa. Akija mahali hapa anakuja kumsaidia mtu mahali alipokatwa. Akija huyo Roho Mtakatifu anamwangazia macho ya ndani, anampa mtu fahamu mpya, anampa hekima, anampa ujasiri, anampa neema ya kuinuka tena. Kama alikuwa ameinama, anampa neema ya kuinuka tena. Kukaja nguvu kutoka juu, kukaja nguvu kutoka juu, zikawafunika mahali pale, kila mmoja zikamkalia juu yake kama ndimi za moto, kama ndimi za moto. Tuko mahali hapa tumekusanyika, si kwa mashauri yetu, tumekusanyika kwa jina la Bwana, tumekusanyika kwa jina la Yesu, tumekusanyika kwa damu ya mwana kondoo. Tumeacha vitu vyote, tumekuja mahali hapa, tumeacha kila kitu, tumekusanyika jioni ya leo. Tuko kwenye viwanja hivi. Ni kweli tuna njaa, ni kweli tuna mahangaiko, ni kweli tuna mateso, lakini tumesahau yote. Tumekuja mahali hapa, tumekusanyika kwa jina la Yesu aliyetuahidi ya kwamba mtapokea vipawa, mtapokea nguvu, mtapokea uweza utokao juu. Kuna watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Kuna watu wanapokea tayari, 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 kwa sababu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Nasi tunamhitaji Roho wa Mungu, nasi tunamhitaji Roho wa kanisa. Ndivyo mtu mmoja alivyosema, akasema na kikombe changu kinafurika, na kikombe changu kinafurika. Roho wa kanisa, rabasa karabobobo. Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapa zinatufunika, zimetufunika, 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 zimetufunika. Daka vizuri, kamata vizuri. Kuna nguvu za Mungu zimetufunika. Daka vizuri, kamata vizuri. Kuna nguvu za Mungu zimetufunika. Jiungamanishe, jiungamanishe, jiungamanishe na huu pepo, na huu pepo, na huu pepo, na huu pepo, na huu pepo. Huu pepo ni mpya, huu pepo ni mpya, huu pepo ni mpya, huu ni upepo mpya. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Kukaja nguvu kutoka juu, kukaja nguvu kutoka juu. Hakuna awezaye kuzuia, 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 hakuna awezaye kuzuia. Na kikombe changu kinafurika. Hayo sio maneno ya kibinadamu, hilo ni neno la Mungu aliye hai. Acha kikombe cha mtu kifurike mahali hapa, kikombe cha mtu kifurike mahali hapa, kikombe cha mtu kifurike mahali hapa. Watu wanapewa nguvu mpya, ujazo, ujazo. Wengine wanafunguliwa macho ya ndani wapate kuona, wapate kuona yaliyositirika, wapate kuona yaliyo mbali na upeo wa kibinadamu, yaliyo mbali na akili za kibinadamu. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba anga limesikia, ardhi imesikia, watu wanapewa neema mpya. Kikombe kinafurika, kikombe kinafurika. Haya ni maajabu, wala si ya wanadamu. Haya ni maajabu ya aliye juu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabababoseki. Usirudi nyuma, songa mbele moyoni, Songa mbele moyoni, songa mbele moyoni, songa mbele moyoni. Acha Mungu afanye kitu juu yako. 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 Zimetufunika, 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 zimetufunika. Rapapopo. Kuna mtu anaenda mbali sana. Kuna mtu anaenda mbali. Kuna mtu anaenda mbali. Zamisha tena moyo mbele za Mungu. Kuna mtu anaenda mbali, anaenda mbali, anapelekwa mbali, anapelekwa mbali, anapelekwa mbali, anapelekwa mbali, ananyeshewa na mvua, ananyeshewa na mvua, ananyeshewa na mvua. Oh, kama alivyosema mtu mmoja, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Mtu mmoja alisema, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. EPG imenyeshewa, inanyeshewa na mvua ya baraka. Kaka, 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 kaka. Ah, unatembelewa, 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 unatembelewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata walipokuwa wakisema rapo shekeriama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema, damu yenye nguvu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaijaza ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wengine walidhani ya kuwa wamelewa kwa mvinyo. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani. Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wao na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Unaweza ukaketi chini kidogo. Yako matumaini ya mti uliokatwa kuwa utachipua tena. Huo mti inawezekana uko mahali hapa.
Mungu.
Leo Mungu anaenda kuuchipusha. Huo mti nasema inawezekana uko mahali hapa. Leo Mungu ataenda kuchipusha. Mungu ataenda kuchipusha. Lakini tukaenda na pointi ya pili au kipengele cha pili kinachosema shambulizi linalotokana na maneno kwa lengo ya kukukata. Mungu anaenda kushughulikia hilo shambulizi. Kama kuna shambulizi lililotokana na maneno ambalo walionena walikusudia kukukata, yuko Mungu aliye juu sana. Inawezekana nafsi imeinama. Kuna wengine wamenenewa magonjwa na wanaumwa, ni maneno ya watu, wala hawakwenda kwa mganga, walitamka kwa vinywa na ile kitu ikatokea kwenye maisha.
Nataka nikwambie Yesu yupo. Kama ametamka hayo maneno, Mungu anaenda kuyashughulikia. Kukatwa, pointi nyingine. Pointi nyingine anasema kukatwa kunakotokana na kukosa utii na uaminifu kwa Mungu. Tutaenda kumwambia Mungu aturehemu. Tutaenda kumwambia Mungu atusamehe. Tutaenda kumwambia Mungu atuhurumie. Lakini pia tukasema muujiza wa jana ni daraja la jaribu la leo. Na tutaenda kumwambia Mungu atusaidie juu ya ule muujiza ambao Mungu aliutenda jana, aliutenda juzi, utusaidie kuvuka kila mahali ambapo shetani alitegemea kwamba tutakwama, na Yesu aliyekufa msalabani atatuvusha, atatuvusha. Amina. Na tukaenda na pointi inayosema kila mtabishaji ni daraja la kukufikisha kwenye kusudi. Amina. Kwa hiyo kama kuna watu ambao tumekutana nao kwenye maisha kama watabishaji au miungu, tunataka leo Yesu akawafanya hao watabishaji wawe madaraja, tupite juu yao ili tuweze kufika kwenye kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Watainama chini nasi tutapita juu. Watakaposhituka tuko ng'ambo ya pili. Tuko ng'ambo ya pili. Yusufu alitaabishwa na ndugu zake, walitumika kama daraja, walimpeleka Misri, akaenda akauzwa. Potifa na mke wake walitumika kama daraja, gereza lilitumika kama daraja, wafungwa wa mfalme walitumika kama daraja. Yusufu akafikia kusudi la Mungu, dunia ikaokoka, na Mungu ataenda kutusaidia. Amina takatifu, amina takatifu.
Asante Yesu.
Sijajua umeuandaje moyo. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana,
Kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu
Utukufu leo nyumbani mwa Bwana. Oh, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, leo nyumbani mwa Bwana.
Utukufu Oh, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna uzima leo Bwana, kuna uzima
Hebu imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha, sema kwa Yesu.
Kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, tunaimba leo nyumbani mwa Bwana, tunaimba leo nyumbani mwa Bwana, tunaimba leo nyumbani mwa Bwana, tukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunaimba leo nyumbani mwa Bwana, tunaimba leo nyumbani mwa Bwana, tunaimba leo
Mwaminifu, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana.
Ah, hey.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana.
Ah, kuna watu wameelewa, kuna watu wameelewa, kuna watu wameelewa.
Leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, mwaminifu leo Mkombozi Yesu, mwaminifu leo Mkombozi Yesu, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, Bwana Yesu leo ndiye Mungu wetu, Bwana Yesu leo ndiye Mungu wetu, utukufu leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana.
Eh, ah, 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 ah.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Mwaminifu leo nyumbani mwa Bwana, mwaminifu leo nyumbani mwa Bwana, tunashinda leo nyumbani mwa Bwana, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Tunashinda leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, msalaba leo nyumbani mwa Bwana, msalaba leo nyumbani mwa Baba, msalaba leo nyumbani mwa Baba, utukufu leo nyumbani mwa Baba.
Msalaba leo nyumbani mwa Bwana.
Hebu imba kwa kumaanisha, dakika moja tu, dakika moja.
Msalaba leo nyumbani mwa Bwana. Msalaba leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, amani leo nyumbani mwa Bwana, ni amani leo nyumbani mwa Baba, ni amani leo nyumbani mwa Baba, utukufu leo nyumbani mwa Baba. Amani, waliokosa amani. Oh, oh. Takatifu leo Yesu wetu mwema, takatifu leo Yesu wetu mwema, takatifu leo Yesu wetu mwema, tukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Takatifu leo nyumbani mwa Bwana.
Eh, eh, eh.
Takatifu leo nyumbani mwa Bwana. Takatifu leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Atupenda leo Yesu wetu mwema, atupenda leo Yesu wetu mwema, atupenda leo Yesu wetu mwema, utukufu leo nyumbani mwa Bwana.
Atupenda leo nyumbani mwa Bwana. Atupenda leo nyumbani mwa Bwana. Atupenda leo nyumbani mwa Bwana. Utukufu leo
Nyumbani mwa Bwana. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako, usitoke kwenye hiyo neema. Usitoke kwenye hiyo nafasi. Acha Mungu afanye kitu chake mahali hapa siku hii ya leo. Siku ya leo, hata kama ni mtu ulikuwa umekatwa, Yesu anasema kuna matumaini. Ninatamani kwenye moyo wako uyaone hayo matumaini. Mungu akupe neema moyoni, hata kama macho hayataona, lakini moyo uone kwa imani hayo matumaini. Amina. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa jina lako takatifu.
Takatifu, ninasogea kwako, mwamba wa uzima, mfalme wa amani. Jioni hii ya leo, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, ninakusihi e Bwana, wewe unanijua kuliko ninavyojijua. Kama kuna mahali kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, tumekatwa kwa namna moja au nyingine, leo kwa jina lako, leo kwa jina lako nimekuja mahali hapa kwa neno la uzima, kwa neno la uzima kutoka kwa Ayubu, kutoka kwa Ayubu, ya kwamba kuna matumaini ya mtu uliokatwa ya kuwa utachipua tena. Nami ninakuja kwako, ninajua Bwana Yesu, kwa jina lako takatifu, kwa jina lako takatifu, vilivyokatwa, haijalishi ni nani aliyevikata, kwa jina lako vinachipua, kwa jina lako vinachipua, na machipukizi yake yatakuwa mengi, yatakuwa na nguvu, wala hakuna awezaye tena kuyakata. Kama Ayubu aliyekuwa amekatwa alichipua tena, na mimi siku ya leo ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza kuchipua tena, kuchipua tena, kuchipua tena. Hebu nenda mbele za Mungu, tangaza kuchipua, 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 tangaza kwa jina la Yesu.
Endelea kutangaza, endelea kutangaza kwenye ulimwengu wa roho yanaumbika katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutangaza, endelea kutangaza mahali ulipokatwa, endelea kuachilia damu ya Yesu mahali ulipokatwa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia damu ya Yesu mahali popote ambapo pamekuwa kikwazo kwako, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu mahali ulipokosa matumaini, achilia damu ya Yesu katika damu ya Yesu. Mahali ulipokatwa, mahali ulipokatwa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye familia, iwe mahali popote pale, tangaza kwenye ulimwengu wa roho, tangaza kwenye ulimwengu wa roho katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu inayonena mema kushinda hayo magumu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yako matumaini kwa mti uliokatwa, yako matumaini kwa mti uliokatwa katika jina la Yesu. Mwamini Bwana katika hilo unaloliomba, mwamini Mungu jioni ya leo, mwamini Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote pale, mahali popote pale, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana, hatua za mwenye haki, hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana katika damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Endelea kuomba, kadiri unavyoomba wewe ndipo unavyompa nafasi Bwana katika jina la Yesu. Mahali popote ulipokosa matumaini, achilia damu ya Yesu.
Hebu peleka maneno, peleka maneno yaliyoachiliwa kwako, maneno yaliyoachiliwa kwako, maneno yaliyoachiliwa na watu. Labda kuna neno ulitamkiwa, Maneno, kataa hayo maneno, kataa hayo maneno. Hata kama walikufa, hata kama waliofanya walikuwa kizazi cha pili, hata kama walikuwa cha kwanza. Oh, kataa hayo maneno, kataa mkato wowote uliotokea kwenye maisha kwa sababu ya maneno. Wengine walitamkiwa ya kwamba utaolewa, wengine walitamkiwa ya kwamba utazaa, wengine walitamkiwa ya kwamba utaajiriwa, wengine walitamkiwa ya kwamba utasoma, wengine walitamkiwa hii familia hakuna atakayesonga mbele. Ayayayayayaya, huko watu watakao wamwongoke Kristo. Kataa, na mimi ninakataa maneno yote, ninavua, ninayavua hayo maneno kama mtu avuavyo shati, kama mtu avuavyo nguo, nayavua kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa kwa watoto wangu yenye lengo la kuwakata, nayavua, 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 nayavua yaliyotamkwa kwangu, nayavua, haijalishi ni nani. Oh, pambana, poromosha, pambana, poromosha, poromosha maneno.
Endelea kupangua hayo maneno yaliyokufunga kama kamba katika ulimwengu wa roho. Achilia damu ya Yesu kwenye hayo maneno, yafute kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichokufunga, achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Pangua hayo maneno, pangua hivyo viapo, pangua hayo mapatano waliopatana juu ya maisha yako, waliopatana juu ya huduma yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kata hayo maneno na kupangua kwa damu ya Yesu. Angusha kila maneno yaliyotamkwa kwako, ili usiinuke, ili usisonge mbele. Yaangusha hayo maneno kwa damu ya Yesu. Tunaangusha kwenye ulimwengu wa roho chochote kile kilichotamkwa kwa ajili yetu, chochote kile kilichotamkwa kwenye familia yetu, chochote kile kilichotamkwa kwa ajili yetu kwenye ulimwengu wa roho tunakiangusha kwa damu ya Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho tunakipangua kwa damu ya Yesu. Jambo lolote walilolinena kwa njia ya siri halitainuka tena, halitasimama. Tunalifisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Viapo vyao tunavipangua kwa damu ya Yesu. Mapatano yao tunayapangua. Endelea kupangua, endelea kupangua, endelea kupangua. Oh, endelea kupangua, endelea kupangua kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes.
Tumia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Tumia damu ya Yesu.
Hebu ingia sasa, nenda shughulikia hila za adui, hila za adui. Kuna watu kwenye maisha hujatamkiwa maneno na watu, lakini kuna hila, hila. Adui ameingia kwa hila, ameingia kwenye familia, ameingia kwenye biashara, ameingia kwenye afya, ameingia kwenye ufahamu, kwenye maeneo mbalimbali. Oh, kataa hizo hila za adui, kataa hizo hila za adui. Unajikuta kwenye familia yameinuka mafarakano, yameibuka magonjwa. Hila, nasema hila, nasema hila, nasema hila. Kataa, kataa. Yesu amesema, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hila yoyote iliyoingia kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wetu, ninaikataa. Kwenye maisha yetu ninaikataa kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Roho ya hila, roho ya hila, roho ya hila inayotenda kazi kwenye ukoo, inayotenda kazi ndani ya EPG, inayotenda kazi kwenye familia, kwenye maisha yangu. Ayayayayayayayaya, roho ya hila, roho ya hila, kama ilivyoingia kwa Adamu ikaingia na kwa Eva. Kaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, endelea kupangua, endelea, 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 endelea katika damu ya Yesu. Wewe una mamlaka zote, tembea kwa mamlaka katika damu ya Yesu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, tiini Mungu, pingeni shetani kwa damu ya Yesu. Shetani tunakutangazia jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila hila uliachilia nyumbani mwetu, kila hila uliachilia kazini kwetu, tunakata hizo hila, tunazipangua kwa damu ya Yesu.
Hila.
Hila ulizoachilia kazini, hila ulizoachilia kwenye huduma, tunazipangua, tunazipangua. Hauna nafasi, hauna nafasi. Kila Ajenda ya kuzimu tunaipangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. O shetani, tunakutangazia, tunakutangazia, hauna cha kwako kwenye maisha yetu, hauna cha kwako kila mahali, hauna cha kwako kwa damu ya Yesu. Endelea kumtangazia shetani, hila alizoziachilia zipangue, hila alizoziachilia ziondoe kwa damu ya Yesu. Una mamlaka zote, una mamlaka zote, tumia hizo mamlaka. Tumepewa hizo mamlaka ya kufunga duniani na kufungua mbinguni, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunapangua, tunapangua, tunapangua hizo hila za kuzimu, hizo hila za mapepo, hizo hila za majini, katika jina la Yesu. Endelea kuomba dada, endelea kuomba kaka, endelea kuomba, usishangae mtu wala usichoke, kwa damu ya Yesu. Oh, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zimetufunika mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo, omba toba mahali popote, aidha wewe mwenyewe, aidha ndugu zako, aidha ukoo wenu walikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakajikuta tumekatwa, tunajikuta tumekatwa. Omba toba, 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 omba toba. Hebu pambana, hebu pambana, hebu pambana. Baba, ninaomba toba popote tulipokatwa kwa sababu ya kukosa uaminifu, kwa sababu ya kukosa utii. E Mungu, tuko mbele zako, wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Nami Stephen Sanga ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe, ninaomba toba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wetu, ninaomba toba kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba toba kwa ajili ya wakwe zangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kizazi tulichotokea kilichopelekea tukakosa uaminifu, tukakosa utii kiasi cha kukatwa, tukakosa uaminifu, tukakosa utii kiasi cha kukatwa. Yesu turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu. Tazama ya kwamba wewe una haki utoapo hukumu, wewe una haki utoapo hukumu. Tunaomba toba, tunaomba msamaha. E Bwana wa rehema, mengi yametukatisha tamaa, mengi yametukatisha tamaa. Tunajitahidi tusonge mbele, lakini tunajikuta tunarudi nyuma. E Yesu mwana wa Mungu, yamkini ni asili ya vizazi tulivyotokea, maisha tuliyoyaishi, tumeishi kwa kukosa uaminifu. Rikarabaseke. E Bwana uturehemu, e Bwana uturehemu, e Bwana uturehemu, urehemu EPG, urehemu EPG, kwa kukosa uaminifu, kwa kukosa utii. E Yesu, tunaomba toba, tuko mbele zako, umetupa maelekezo mara nyingi. Rabaseke.
Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mungu wetu, tuko mbele zako e Bwana Mungu, turehemu. Jambo lolote ambalo naliangalia liko sawa kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, Mungu tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana, turehemu watoto wako, rehemu ili kundi e Bwana, pita kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Mungu tunatubu kwa ajili ya maovu na kwa ajili ya dhambi katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba toba mbele za Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, endelea kunyenyekea kwa toba mbele za Bwana. Mungu tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaachilia mioyo yetu iliyojaa udhalimu, tunaachilia mioyo yetu e Mungu iliyojaa kiburi, tunaachilia mioyo yetu e Bwana. Mungu turehemu sawasawa na fadhili zako. Mungu turehemu sawasawa na rehema zako ambazo hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi e Bwana. Oh, tunaomba rehema zako zitembee juu ya maisha yetu, zitembee Bwana katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Wewe uliupenda ulimwengu kwa ajili yetu kamtoa mwanao. E Mungu, tunaomba utusikie kwa toba e Bwana, katika damu ya Yesu tunaomba e Bwana. Mungu turehemu Kwenye hili kundi turehemu, e Bwana, takasa vinywa vyetu, yamkini vimekuwa kizuizi cha baraka. E Bwana Mungu turehemu, takasa maneno yetu, yamkini amekuwa kizuizi cha kubarikiwa. E Bwana,
Hebu songa mbele, hebu songa mbele, hebu songa mbele. Ninaona baadhi ya watu wanaanza kuchoka. Oh, ninaongea na mtu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele. Hebu tumia muujiza wa jana, tumia muujiza wa juzi. Kuna kitu Mungu alikutendea, kuna kitu Mungu alikufanyia. Mwambie Bwana Yesu, leo ninakileta hilo jambo likawe daraja, likawe daraja, likawe daraja, likawe daraja, likawe daraja, likawe daraja ya mahali ninapopita leo. Ninauleta muujiza wa jana. Mimi Stephen Sanga, Yesu aliniokoa na moto, ilipaswa niangamie. Leo ninaileta ile hali, ninajua ni Yesu alinitoa kwenye ule moto, ni Yesu alinitoa nisifungwe miaka 30. Oh, ninatumia kama daraja. Hilo ni daraja langu, hilo ni daraja langu, maana wako wengi wanateseka magereza, si kwamba wamekosa, si kwamba wametenda dhambi, lakini wako magereza. Mimi Stephen Sanga ni nani? Hata sikuingia kule. Mimi ni nani? Hata sikuteketea kwa ule moto. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, Mungu aliyenivusha jana, leo ananivusha tena. Hata katika ile atanivusha, hata katika ile atanivusha, hata katika ile atanivusha. Oh, kwa jina la Yesu, tangaza, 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 tangaza. Wengine wazazi wenu walitaka kukutoa mimba, huo ni muujiza. Yesu alikuvusha, hawakufanikiwa, hawakufanikiwa. Ayayayayayayayaya.
endelea kuomba, endelea kuomba, mpazie Mungu sauti yako siku ya leo, mwambie Bwana imetosha. Nani angejua Yusufu angekuwa waziri mkuu kutoka gerezani? Endelea kumwelekeza Bwana, mwambie Bwana nahitaji jifunue katika hiki kipindi. Mweleze Bwana, mwambie Mungu jifunue jioni hii, mwambie Bwana jifunue tena kama ulivyojifunua kwa Yusufu, jifunue na kwangu. Yamkini kuna mahali unapita kama uko gerezani, mwambie Bwana na Mungu yuko mahali hapa, anakusikia, anakusikia. Oh, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh Mungu, tunaomba neema yako kwa ajili ya hili kusanyiko. Mungu jifunue tena, jifunue tena. Kama kuna watu walikata tamaa, Mungu jifunue ndani ya mioyo yao na kwenye maisha yao, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kumbuke msalaba wako e Bwana. Oh, tunaomba neema yako kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya mama huyu e Bwana, ambaye ameomba hajaona majibu. Mungu, jioni ya leo jifunue kama Baba, jifunue kama Mungu unayeponya, jifunue kama Mungu unayetoa majibu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usimshangae mtu, usimshangae mtu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako ili Bwana aingie ndani ya moyo wako, ategue hicho kitendawili. Yamkini na jambo lako umeomba miaka 3, miaka 5. Endelea kuomba, endelea kuomba. Oh mama omba, baba omba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sasa kila mtabishaji, kila mtabishaji, kila mtabishaji awe daraja leo la kukufikisha kwenye kusudi, awe daraja leo. Peleka watabishaji mbele za Yesu, peleka watabishaji. Wengine wako maofisini, wengine wako majumbani, wengine wako kwenye biashara, wengine wako kwenye mashamba yetu. Peleka watabishaji. Wengine wako makanisani, wawe madaraja, wawe madaraja kwa jina la Yesu Kristo. Hata mimi Stephen Sanga ninawaleta watabishaji wote, iwe ninawajua au siwajui, leo watakuwa daraja, leo watatumika kama daraja, maana wamewekwa ili kunisaidia niweze kufikia kusudi, niweze kufikia kwenye nchi ya ahadi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Mungu, ninawasogeza kwako watabishaji wote, kama Alivyowatumia Yusufu, walimvusha Bwana, alifikia kwenye lengo. Kama alivyowatumia Daudi, walimvusha Bwana. Yese alitumika kama daraja, kaka zake walitumika kama daraja walipompeleka kule mbugani ili aliwe na wanyama, wakati anachunga kondoo, walijua wamemkomesha, kumbe wanamtengenezea daraja. Oh, katika jina la Yesu. Alipofika kwa bosi wake akasema, tazama mtumishi wako nilikuwa nikichunga dubu akatokea, Mungu akanisaidia. Simba akatokea, Mungu akanisaidia. Huyu Mfilisti ni kitu gani? Mungu aliyenisaidia kwa wale dubu na simba atanisaidia hata kwa huyu. Kakakakaka. Mbuga ilikuwa daraja, mbuga ilikuwa daraja, pori la wanyama litakuwa daraja. Karabosekeriama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watabishaji.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini na watabishaji kazini kwako, yamkini na watabishaji kwenye huduma yako, yamkini na watabishaji mahali popote, wapeleke mbele za Bwana. Oh, wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mwambie Bwana akupe neema katika hiyo hali, akupe neema katika hiyo hali unayokutana watabishaji. Hao ndio wanaokukutanisha na Bwana katika jina la Yesu. Hata waliomtumbukiza Yona walisema wamemmaliza, lakini ndivyo walivyokutanishwa na Roho Mtakatifu ndani ya bahari.
Yes. Yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo.
Wako watu kwamba utavuka, kwamba wewe ni wa kufeli. Endelea kumwamini Mungu katika hayo maombi, katika damu ya Yesu.
Wawe ni wachawi, wawe ni waganga, iwe ni mizimu, hayo lote ni daraja.
Oh, kwa damu ya Yesu.
Hilo ni daraja, hilo ni daraja. Acha leo litumike. Hao ni watabishaji, leo watatusaidia, tutafikia kwenye kusudi. Hao tuliokuwa tumewachukia, hao waliokuwa wametukataa, hao waliotunenea maneno mabaya, leo ni daraja, leo ni daraja, leo ni daraja. Baba aliyekukataa leo ni daraja. Mama aliyekukataa leo ni daraja. Aliyekufukuza kazi leo ni daraja. Huyu aliyekupa mimba akakukimbia leo ni daraja, leo ni daraja. Huyo mke aliyekukimbia leo ni daraja. Ikarakaka rapo sekeliama. Wako wapi wapambanaji wachache? Wako wapi wapambanaji wachache? Wako wapi wapambanaji wachache? Hiyo mizimu leo itumike, ni daraja. Hao ni watabishaji, hao ni watabishaji. Roho za uganga za familia, hilo ni daraja. Naongea na wateule, naongea na watumishi. Ayayayayayayaya, iko baba. Ayayayayayayaya.
Endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Mimina moyo wako usichoke, mimina moyo wako usichoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba katikati ya hiyo changamoto, endelea kuomba kama Danieli na yeye alikutana na changamoto lakini hakuacha kuomba. Endelea kuomba katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Oh Mungu, tunaomba neema yako kwa ajili ya hawa watu, kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia yetu, mali tunapopita. Oh, kwa damu ya Yesu tunaomba neema yako e Bwana itakayotuvusha iwe pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu. Mbingu zako e Bwana ziwe upande wetu.
Sasa chukua yale mambo yako mawili, chukua yako yale mambo yako mawili. Natamani watu wenye hasira, chukua yale mambo mawili. Natamani watu wenye hasira, chukua yale mambo mawili. Usitoke kwenye network, usitoke kwenye mzunguko, usitoke kwenye hiyo network, usitoke kwenye hilo eneo. Moyo wako uendelee kuambatana na Mungu. Chukua mambo mawili yaliyokukatisha tamaa, chukua mambo mawili yaliyopelekea unafika mahali unasema Mungu yuko wapi? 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 Rapo.
Sekeriama, raposekerima, raposekerima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ndio damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uhai, damu ya Yesu isiyoshindwa, damu ya Yesu Kristo. Chukua mambo yako mawili, chukua yale mambo mawili, peleka mbele za aliye juu, peleka mbele za aliye juu, peleka mbele za aliye juu. Hapa ndio kwenye shughuli, hapa ndio kwenye kazi. Kuna mambo yamekutesa, kuna mambo yamekusumbua. Oh, beba hayo mawili, mwambie Yesu, ninayaleta haya. Mwambie Yesu, ninayasogeza kwako, ninayasogeza kwako, ninayasogeza kwako, Oh, pambana, si pambana. Sijui kama unaelewa ninachosema, sijui kama unaelewa. Oh, kaka, kaka, kaka. Nehemia aliwaambia watu wajenge nyumba huku wakiwa wameshika silaha, wajenge ukuta huku wakiwa wameshika silaha. Ayayayayayayaya. Sijui kama unaelewa, kama unaweza kujenga na huku umeshika silaha, ni kitu si rahisi, lakini kwa aliyeamua kinawezekana. Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu peleka, kwa damu ya Yesu peleka. Na mimi ninapeleka ya kwangu, na mimi ninapeleka ya kwangu, na mimi ninapeleka ya kwangu. Rakakakakakakaka.
Endelea umimine moyo wako juu ya hayo mambo uliyoandika. Uwepo wa Mungu umetufunika mahali hapa. Katika jina la Yesu ni wewe na Mungu wako. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu. Yuko Mungu anayejibu jioni ya leo kwa mtu mmoja mahali hapa. Yuko Mungu anayejibu jioni ya leo kwa mtu mmoja mahali hapa. Yuko Mungu anayemjibu mtu mmoja mahali hapa katika damu ya Yesu. Oh, Mungu ni mponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Yeye ndiye anayejibu, yuko mahali hapa. Usikubali utoke kama ulivyokuja. Mwambie Bwana, mng'ang'anie Bwana kama Yabesi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, sikubali kutoka jinsi nilivyokuja. Oh, achilia moyo wako mbele za Mungu, achilia moyo wako mbele za Bwana. Oh, endelea kuomba mpaka kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi yanafungua mlango ili Mungu apate kuingia, apate kushughulika na hiyo sababu uliyomwandikia. Oh, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Oh, kwa damu ya Yesu. Mungu, kuna watu wako, tumeandika maombi yetu, tumeandika maombi yetu katika jina la Yesu, tukiamini kabisa wewe ni Mungu unayejibu.
Nguvu ya kukusaidia leo, iko nguvu ya kukusaidia leo, iko nguvu ya kukusaidia. Wewe umekwama, lakini Yesu hajakwama. Hebu mwambie afanye kitu jioni ya leo, mwambie afanye kitu. Hajamalizana na wewe. Ni jambo gumu ndio, lakini kwake sio gumu hata kidogo. Yesu mwambie afanye kitu, mwambie afanye kitu, mwambie afanye kitu, mwambie afanye kitu. Kama kilikuwa kimekufa, mwambie akifufue tena. Kama kilikuwa kimekufa, mwambie akifufue tena. Mwambie alete ustawi kwenye jambo hilo, e Bwana, katika jina la Yesu. Yesu, kutana nao Bwana, kutana nao. Wamekwama, hawawezi kwa akili zao wenyewe, hawawezi kwa nguvu zao wenyewe. Yesu, watembelee leo. Kutana na mama huyu, kutana na baba huyu, kutana na kaka huyu, kutana na dada huyu, katika jina la Yesu. Ndiyo, mwambie, mwambie afanye kitu, mwambie afanye kitu. Huwezi peke yako, huwezi peke yako. Mwambie afanye mwenyewe, mwambie afanye mwenyewe, anaweza, yuko tayari. Mwalike leo, mwambie sasa, mwambie afanye kitu. Ni jambo gani hilo? Ni jambo gani hilo? Ni jambo gani hilo asiloweza? Ni jambo gani asiloweza Yesu? Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, watoto wako wamesema hawawezi peke yao. Hebu kutana nao leo kwenye mahitaji yao, kutana nao katende Bwana, fanye kwa upya tena Bwana, rejesha ustawi kwenye mambo hayo, iwe ni uchumi, iwe ni mahusiano. Bwana karejeshe ustawi, kawastawishe tena Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tunayekutumainia, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ramasatayandalabakoya rikotorabaseke. Usinyamaze, mwambie afanye. Usinyamaze, mwambie.
Yes. Endelea kujiachilia mbele za Mungu kama neno la Mungu linavyosema, kama neno la Mungu linavyosema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi, na yeye apandaye. Kwa wewe uliyesimama hapa, Yesu anatangaza ya kwamba atavunja vunja falme, ataharibu, ataangamiza, maana wewe ni rungu la Bwana. Uko mahali hapa, wewe ni rungu. Yesu anataka kutumia kama silaha. Yesu anataka kutumia kama silaha. Usichoke, usichoke, usichoke. Kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke. Kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto. Kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke. Kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja jozi yake na ng'ombe zake, na kwa wewe nitavunja vunja, nitavunja vunja maakida, nami nitamlipa Babeli, nami nitamlipa Babeli, na wote wakao ndani ya Ukalidayo, wote wakao kwenye ukoo wenu, wote wakao kwenye biashara yako, wote wakao kwenye afya yako, wote wakao kwenye elimu yako, wote wakao kwenye ndoa yako, wote wakao kwenye mahusiano, mabaya yao yote Yesu anasema atawalipa mabaya yao yote walioyatenda katika nyumba yenu, walioyatenda katika maisha yako, na macho yako, na macho yako, na mbele ya macho yako, mbele ya macho yenu wana IPG mtayaona, asema Bwana, mtayaona, asema Bwana. Washa moto sasa, washa moto kila mahali, washa moto wewe ni Mungu, washa moto, washa moto, washa moto, kuna vitu vinaenda kutokea. Washa moto kwenye hiyo mizimu, washa moto kwa watesi, washa moto kwa wale wote, washa moto kwa jina la Yesu. Rakakakakakaka.
Endelea, endelea. Tunayaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu, katika jina la Yesu. Achilia moto kila madhabahu inayokufelisha, achilia moto. Mungu wetu ni moto urao, katika jina la Yesu Kristo. Achilia moto, achilia moto, tuma moto, tuma moto mpaka kule kwenu, tuma moto kwenye ulimwengu wa roho kule kwenu, tuma moto kwenye malango yako, tuma moto mahali popote palipokufunga katika jina la Yesu. Oh, Mungu anasubiri wewe uvunje, yeye akamilishe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kama ni kupasua pasua, kama ni kunyonga nyonga, kama ni kuchinja chinja, kama ni kung'oa ng'oa, kama ni kuharibu haribu. Hii ni saa nyingine, hii ni saa nyingine. Popote Roho Mtakatifu anapokuelekeza wewe, nenda haribu, wewe nenda vunja, wewe nenda pasua, wewe nenda ng'oa, hata kama ni kuzimu, hiyo ndoa ya kipepo vunja, achilia damu ya Yesu, pangua kila kitu. Aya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 . Walioshikilia uchumi, walioshikilia mahusiano, walioshikilia biashara, walioshikilia kazi, walioshikilia kizazi, rika raka robo bobobo, waliosema hakutakaa kizaliwe kitu cha kimungu, hakitakaa kizaliwe kitakatifu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto kwenye sadaka walizotoa, kwenye viapo vyao, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, ayayayayayayaya.
Endelea, endelea kuvunja hizo roho za miungu, hizo roho za miungu zinazoingilia kati kwenye hizo sadaka zilizotolewa na wahenga, kwa damu ya Yesu. Pangua na kuvunja hizo sadaka zilizotolewa kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, ili usisogee. Vunja, vunja hizo sadaka, zivunje kwenye ulimwengu wa roho. Vunja hizo sadaka katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu, tunaangamiza na kuteketeza kila roho zinazoinuka, kila roho zinazoinuka kwa damu ya Yesu.
Hapa itia damu ya Yesu kwenye vizuizi hivyo, itia damu ya Yesu, tia damu ya Yesu ikaharibu kila aina ya upinzani, kila aina ya vizuizi Kila aina ya vikwazo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, itia damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwenye vikwazo hivyo, ikanene mema kwenye yale yaliyoharibika, ikarejeshe uhai tena, ikalete uhai kwenye hayo yaliyoharibika, ikalete uhai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye nguvu, yenye uweza, itia damu ya Yesu. Iwe ni uchumi uliokufa, itia damu ya Yesu ikafufue. Uwe ni mradi uliokufa, itia damu ya Yesu. Awe ni mtoto ambaye ameshindikana, itia damu ya Yesu kwenye ufahamu, komboa kila kitu chake, komboa ufahamu wake. Ni jambo gani lililo gumu? Itia damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema. Achilia hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uweza. Itia damu ya Yesu kwenye jambo hilo, itia damu ya Yesu kwenye vizingiti, kwenye vikwazo, kwenye magumu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu ikabomoe, ikabomoe huo ukuta ambao umekuwa mgumu kwako. Yesu, damu ya Yesu inabomoa sasa, damu ya Yesu inabomoa sasa, damu ya Yesu inabomoa sasa, inabomoa, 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 inaharibu, inabomoa.
Yes.
Damu ya Yesu.
Hebu sasa nenda achilia damu ya Yesu juu ya chochote unachoifahamu, unachokijua EPG ambacho hakiko sawa. Kila mtu kuna kitu anakijua hapa ndani ya EPG. Achilia damu ya Yesu. Natamani ombe kwa namna ya pekee kwenye eneo hili, maana EPG ndio mama yetu. Achilia damu ya Yesu. Chochote unachokijua kinachoharibu kundi la saba, achilia damu ya Yesu. Kama kuna roho za uovu, kama kuna roho za uovu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ukijisikia kuomba toba, omba toba kwa ajili ya EPG. Ukijisikia kutubu, omba toba, omba toba, omba toba. Labda kuna maneno EPG imetamkiwa, labda kuna maneno tumejitamkia, labda kuna matendo tumeyafanya, labda kuna kitu hatujakiweka sawa, tumemuudhi Mungu. Ninaongea na watumishi, ninaongea na watumishi. Oh, lia kwa ajili ya EPG, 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 lia kwa ajili ya EPG. Baba, tunaileta EPG katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema juu ya jambo lolote lililosimama, tulilolifanya, tulilolitenda. Sisi ni wana EPG. Akitenda mmoja wetu, tumetenda wote. Akizini mmoja wetu, tumezini wote. Akisengenya mmoja wetu, tumesengenya wote. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya EPG, kwa ajili ya malango ya EPG, juu ya uovu wowote uliosimama kwenye ulimwengu wa roho, tunaomba toba. Tuko mbele zako Bwana, uirehemu EPG, uirehemu Bwana, uirehemu Bwana, uirehemu Bwana, uirehemu Bwana. Turehemu wana EPG, turehemu Yesu Mwokozi, turehemu Bwana. Damu za watu zimemwagika, inawezekana hatuyajui, labda kuna damu za watu zilizomwagika ndani ya EPG. Rika rabasaka, nani awezaye kutuhurumia? Nani awezaye kututakasa? Ee Yesu turehemu, ee Yesu tutakase, ee Yesu tusafishe, ee Yesu tuoshe. Yesu, tuko mbele zako, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Tumeneneana maneno magumu, tumetendeana vitendo vya ukatili, hatukuthamini matakatifu, hatukuthamini madhabahu yakararararambolo. Yesu, tuko mbele zako kwa jina lako takatifu. E Mungu liye hai, e Mungu liye hai, e Mungu liye hai. Oh Bwana, labda tumelalamika, labda tumelalamika. Yes, yes. Tusogee jirani, tulio mbali tusogee jirani huku. Ruhusu sasa nguvu za Mungu zitembee ndani. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya hapa, anasafisha ule usafi wa kiwango cha juu. Watu wanaoshwa, EPG inasafishwa, fagio linapita, maji.
Achiliwa. Damu ya Yesu Kristo inaingia kazini. Rehema za Mungu zidi yetu.
Rikarabosiki, rikorobosiki, ribosikalabosiki, ribosikalabosiki, rikanalabosiki, robosakarabo, rikanalabosiki, robosakarabo, rikanalabosiki, rikarabosiki, ribo.
Mungu anawainua upya, Mungu anawainua upya, Mungu anamuinua mtu upya. Kuna jambo lilikukatisha tamaa, Mungu anakuinua upya, anakuonyesha mlango, anakuonyesha kwamba bado liko tumaini, bado iko neema, na hii neema inafika mahali popote alipo mtu yeyote ambaye alishawahi kuwa mwana IPG. Chochote kilimkatisha tamaa, chochote kilimvunja moyo, Yesu sema naye, Yesu sema naye, Yesu sema naye, Yesu sema naye. Tunapaza sauti hii imfikie hapo alipo, ya kwamba rehema zako ni za milele, wema wako ni wa milele. Inua sadaka yako ile mama, inua sadaka yako. Tulisema kaandae sadaka kwa Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, tunaileta haya matoleo kama silaha, kama silaha ikafanye mapigano katika ulimwengu wa roho, ikabatilishe kila taarifa mbaya, ikang'oe na kuharibu na kuvunja kila kazi ya ibilisi katika maisha yetu, katika vizazi vyetu, katika familia zetu, na ikapande kila kilicho hai katika maisha yetu, ikapande amani, ikapande umoja, ikapande ushirika, ikapande neema, ikapande mafanikio, ikapande uchaji kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, ikapande ujasiri, ikapande kutokukata tamaa katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, tunaomba na kuamini. Karibuni kwa sadaka.